Naitwa Beatrice Kweka, nafanya kazi Multiflower katika kitengo cha planning. Kitengo cha planning tunapokea oda za wateja na kuhakikisha kwamba tunapopokea zile oda tunaotesha kwa wakati ili tuweze kuwapelekea wateja wetu kile ambacho wamekihitaji kutoka kwetu. Na kwa habari ya export, tuna export mabara mengi, tuna export Marekani, bara la Ulaya, na baadhi ya Asia na pia Australia tuna baadhi ya masoko. Export yetu kubwa tunafanya kwa ndege. Kwa hiyo sehemu kubwa ambayo mazao yetu yanapitia ni uwanja wa KIA. Japo kuna baadhi ya siku ya export tunafanya kupitia Dar es Salaam na Nairobi, lakini sehemu kubwa sana ni KIA. Aina za maua ambazo tunalima, tunalima kalanchoe, tunalima lavendula, tunalima flame, ndio mazao yetu makubwa ambayo tunayo kwa sasa. Na pia tunazalisha geranium na tuna export cuttings. Hatu export flowers, tuna export cuttings. TPHPA ni wadau wetu wakubwa sana kwa sababu wao ndio wanaotupatia vibali kwa ajili ya kufanya export nje ya nchi. Na kabla ya export kuna document ambazo tunatakiwa tuziwasilishe kwao ili waweze kutupa sisi vibali vya kuexport. Lakini pia ni watu ambao kwenye baadhi ya, kwa asilimia kubwa ya wateja wetu wanahitaji kujiridhisha kuona kwamba kweli maua tunayotuma je, yanakidhi vigezo ambavyo wanavihitaji. Wamekuwa wakija mara kwa mara kututembelea na kuhakikisha afya ya mimea yetu kabla ya kuexport na kutupa, na baada ya hapo wanatupa vibali kwa ajili ya kuexport. Wanatutembelea mara kila baada ya miezi miwili, wanakuja kututembelea, wanatembelea mazao mama kwa jumla. Wanapita mashambani, wanakagua kama kila kitu kimekaa sawa. Baada ya hapo wanatuma ripoti ya kile walichokiona. Ripoti zao zinatusaidia sana kwa sababu wateja wanahitaji wanapopokea maua wapokee maua ambayo yanakidhi vigezo ambavyo wanavitaka wao. Maua yasiwe na wadudu, yawe salama. Kwa hiyo wanapokuja wao wanaangalia afya ya mimea yetu na kutupa vibali ambavyo vinaturuhusu. Kwa maana kwamba wangekuta kitu ambacho ni tofauti na vile ambavyo vinatakiwa, vigezo ambavyo vinatakiwa, wasingetupa kibali. Kwa hiyo wanakagua kabisa, wanahakikisha kwamba maua yetu ni salama kwa ajili ya export. Na kwenye document zetu za export kuna baadhi ya vibali, yani kuna mahitaji yale ambayo wanahitaji wateja wetu. Kwa hiyo mara nyingi TPHPA wanakuja kuangalia, je, hiki wanachokihitaji wateja Multiflower wanakifikia vigezo hivi Multiflower wanavyo. Kwa sasa utaratibu ni mzuri. Hapo mwanzo utaratibu ulikuwa mgumu kwa sababu siku ya export tulikuwa tunachukua document zetu, inatugharimu kuzipeleka kwenye mamlaka ya TPHPA, tunaandika barua alafu wanatuprintia kibali. Lakini kwa sasa hivi ni rahisi sana kwa sababu kuna mitandao. Kwa hiyo tunachofanya, tunaingia kwenye ATMIS, tunaweka details zetu, na baada ya muda wanatutumia control number, tunalipa. Baada ya hapo kibali tunakuwa tumeshakipata. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa sana kuna wepesi wakati wa export, sio kama huko tulikotoka.
Baada ya hapo wanapotupa kile kibali, mwanzo ilikuwa walitakiwa waikague mimea inapofika airport. Lakini kwa sasa wanakuwa wameshaikagua mimea sehemu ambapo tumeotesha. Kwa hiyo tunapofika kule ukaguzi unakuwa ni mdogo tu na wa haraka, kwa sababu tayari wanajua kwamba mimea imetoka mahali salama. Wito wangu kwa serikali, kwanza ni washukuru TPHPA. Wamekuwa ni watu wa karibu sana na sisi, wamekuwa msaada mkubwa kwetu. Lakini wito wetu tulikuwa tunaomba tu wasichoke, waendelee kutusaidia kwa sababu biashara yetu ndivyo ilivyo. Na tunauza maua ambayo ni hai, yani ni live plants. Kwa hiyo kuna wateja ambao wanahitaji maua yao yavunwe kwa wakati ule wa export. Lakini kwa kifupi tunawashukuru sana, kazi yao ni nzuri.